Viongozi na watu wengine wote huwa wanajaribu kuyatatua matatizo ambayo yanajitokeza. Yes, na wote huwa wanataka kupata matokeo fulani, wote wana malengo, lakini tofauti huwa inaonekana kwenye approach, namna ya kuyafikia yale malengo. Watu wengine wa kawaida huwa wanataka waende moja kwa moja tu kwenye matokeo ya yale malengo kwamba sasa yameshatimia. Na ndio maana kunatokea vitu vya rushwa, kunatokea vitu vya wizi. Ni nini? Ni mtu kwamba anataka tu yale matokeo kwamba awe tajiri, anataka tu yale matokeo kwamba akubaliki, anataka tu, yani anahangaika na matokeo. Lakini viongozi huwa wanaenda nyuma ya matokeo, kwamba kuna cause, kuna chanzo, kuna kisababishi ambacho kinaweza kikasababisha yale matokeo, wakati mwingine kilaini na kirahisi zaidi kuliko kulazimisha vitu viwe hapa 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 hapa. So unaona kwamba viongozi wana tabia ya kutafuta njia au kile chanzo, na wanaenda pale kwenye chanzo kushughulikia. Kwa mfano unaposoma katika Mhubiri sura ya 11, huyu ni Mfalme Sulemani, na ni kiongozi huyu, mfalme kabisa we. Kama unataka kuwa mfalme, sikiza hekima zake. Anasema hivi, mawingu yakiwa yamejaa maji, Mhubiri 11 mstari wa 3, mawingu yakiwa yamejaa mvua yatamimina juu ya nchi. Mawingu yakiwa yamejaa mvua yataimimina juu ya nchi. Yes, yes, yes. Sikia vile vile. Unasikia hiyo hekima? Mawingu yakiwa yamejaa nini? Mvua yatafanyaje? Yataimimina juu ya nchi. Hicho ndicho viongozi wanachokifanya. Wanapambana namna ya kufanya mawingu yajae nini? Yajae mvua. Alafu swala la kuyamimina juu ya nchi unayaacha. Yakijaa, kama kweli mawingu yamejaa, yataimimina juu ya nchi yenyewe. Lakini ikiwa mawingu hayajajaa, basi ndio itatokea kupambana na kupambana na kupambana. Nataka nikuulize wewe, unatumia mbinu gani katika kuhakikisha matokeo yanatokeo? Kama ni mtu ambaye unatafuta shortcut, maana wewe unahangaika na swala la kumimina mawingu, uanze kuhangaika mawingu ya mimina, utapata shida sana. Yaache mawingu yajae yenyewe huko juu, alafu uone kama hayatamiminika. Na kama unataka kufanya juhudi, basi ziwe ni juhudi za kuhakikisha mawingu yamefanyaje? Yamejaa, alafu yamiminike yenyewe juu ya nchi. God bless you sir.